Alinitia katika harakati hizi za kisiasa ni huyu kaka yangu Sheikh Abdullahi Nasir. Yeye ndiye aliniingiza katika harakati. Mimi mwenyewe siku hizo wakati wa ujana wangu nilikuwa sikushughulika na mambo haya ya kisiasa. Na siku zile kama vijana wengi wakati ule kwa shughulishwa na kina Elvis Presley, kina Beatles na kina nani. Haya ndio ilikuwa mambo yangu. Sasa yeye kwa vile mwanzo ni shekhe akikereka kuniona kwamba na mambo haya anashughulika na mambo haya. Pili ni Mswahili ambaye haupenda utamaduni wake. Sasa kama nilivyosema mwanzo, yeye hakufanya vita na mimi kunigombeza wala nini, lakini kitu alichofanya alikuwa akijaribu kuhakikisha kwamba mara nyingi tuko pamoja. Kwa hivyo kwa kuwa naye pamoja alikuwa ni ndio kama yuanitoa kwenye mambo yale, ndio akaniingiza kwenye siasa, akaingiza katika mambo ya dini haya, kupenda kufuata dini na vile kuisoma dini na kadhalika. Na pia hapa tena nitoe siri nyingine. Mimi wakati wa ujana wangu hapa harakati na miaka 18, 19, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vikinikera sana mimi katika mambo ya kisiasa haya ni hii mwanya ulioko baina matajiri na maskini. Jambo likinikera sana tangu nilipokuwa kijana. Sasa nikavutika sana mimi na fikra za Karl Marx. Nimemsoma Karl Marx, nimemsoma Lenin, nimemsoma Mao Zedong tangu miaka na umri wa miaka 18, 19 na kadhalika. Kwa hivyo nilikuwa nakwenda huko mimi. Nakwenda kwenye umaksi, kwenye ukomunisti. Mpaka siku moja Sheikh Abdullah alikuwa na darasa ya kutafsiri Qurani katika msikiti mmoja, ulikuwa msikiti wa Shibu. Kwa wale wanaojua Mombasa, uko karibu na Mwembe Tayari pale, katika miaka ya 60 hiyo. Sasa katika darasa yake moja akaja akawa anaifasiri kuna aya katika Qurani ambayo yasema, kueleza hii habari ya kwamba anapewa amri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu kwamba chukua mali ya wale matajiri ambao wanakataa kutoa zaka wale, chukua mali yale kwa nguvu ili wapate kwa mali yale wapate kugawanya kwa wasiokuwa nacho. Sasa ile namna alivyoieleza aya ile, na uzuri wake ni kwamba alikuwa yakifasiri Qurani anajaribu kuinasibisha na hali ya kijamii na ya kisiasa iliyoko.
Min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, min sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha.
Khudh min amwalihim sadaqatin tutahhiruhum wa tuzakki anfusahum.
Naam.
Naam kabisa. Basi namna alivyoieleza nikasema kumbe sina haja kwenda mimi kwenye ukomunisti ati. Kumbe katika Uislamu yako mambo haya. Nikawa sina haja tena sasa kwenda, maana nilikuwa nakwenda zangu kwenye ukomunisti mimi tangu umri wangu miaka 19, 18. Kwa hivyo shairi hili Siwati ni miongoni mwa shairi kama nilivyoeleza mwanzo, yeye ndiye alinitia katika mambo ya kisiasa haya, na nimepata kueleza katika mahojiano mbalimbali ambayo nimefanyiwa, nimekuwa kilitaja kila mara hili kwamba nilipokuwa katika harakati hizo, haswa ile makala ya mwisho ile Kenya Twendapi, yeye aliniasa akaniambia niibadilishe lugha kwa sababu safari hii ukiichapisha kama ilivyo hutoki salama, utafikwa na misukosuko. Mimi nikakataa kama kawaida yangu, ukaidi wangu wakati ule au ujana, nikakataa kubadilisha lugha, maana aliniambia lugha ni kali sana, nikakataa. Sasa akaniuliza tu kwamba unajua kwamba mambo yatakayokufika ikiwa utaichapisha hivi vilivyo? Nikamwambia nafikiri najua. Sasa akataka kupata hakika kama kweli naelewa matokeo yake. Akaniambia unafikiri utafikwa na nini? Nikamwambia sana kubwa atakalonifanya wataniua serikali, au ikiwa nina bahati watanifunga. Akaniuliza uko tayari kwa hayo? Nikamwambia nafikiri niko tayari. Sasa akaniambia kama una hakika na hilo na kwamba ukianza kutoka katika misukosuko hutarudi nyuma, basi nakupa baraka zangu, songa mbele, nenda. Lakini kama una shaka ndogo tu katika moyo wako kwamba ukianza kutikiswa utaacha kila kitu, basi afadhali acha sasa. Sasa hili ni kuna mashairi mawili katika Sauti ya Dhiki ambayo niliyatunga kwa sababu ya mazungumzo haya tuliyokuwa nayo mimi na yeye. La kwanza kabisa ambalo lilikuwa la kwanza kabisa nililolitunga nilipopata nafasi ya kuweza kuandika, maana kwa muda wa miezi 6 ya kwanza nilikuwa sina uwezo wa kuandika kwa sababu nilikuwa sina ruhusa ya kuwa na kitu cha kuandika wala cha kusoma. Lakini baadaye nilipata mmoja katika maaskari walikuwa wakinilinda Akawa rafiki yangu, yeye ndiye alikuwa nipatia kijipande cha penseli ndicho nikiandikia na nikitumia karatasi za kwenda chooni. Sasa shairi la kwanza nililoandika lile Nshishielo ni lilo, nilikuwa nazungumza na kaka yangu huyu Sheikh Abdullah kwamba Nshishielo ni lilo, nililoshika ni lile lile, maki kumhakikishia kwamba kifungo hakikunibadilisha kama nisemavyo siku zote, bali kifungo mingi na washukuru serikali kwamba walinifunga kwa sababu kilinithibitishia msimamo wangu, kilinifanya nikawa na msimamo thabiti zaidi kuliko kabla nilipokwenda gerezani. Kwa hivyo Nshishielo ni lilo, shairi hili nazungumza na yeye, tulikuwa kama barua namwandikia yeye, ijapokuwa hakuweza kufikia kwa wakati. Na la pili ni hili Siwati, pia ilikuwa ni kuhusiana na swala hilo hilo, Siwati, yani sitawacha msimamo wangu au imani yangu kuhusu mambo haya ambayo nimeingilia. Ni shairi la beti nne tu, Siwati. Ile Nshishielo ni lilo ndio ni refu sana na maelezo mengi ndani. Siwati nshishielo siwati, kwani ni wate? Siwati ni lilo hilo talishika kwa vyovyote, siwati ni mimi nalo hapano au popote, hadi kaburini sote mimi nalo tufukiwe. Siwati ngaadhibiwa adhabu kila mifano, siwati ningaambiwa tapawa kila kinono, siwati lililo sawa silibandui mkono, hata ningaumwa meno mkono siubandui. Siwati si ushindani mkasema nashindana, siwati ifahamuni sababu ya waungwana, siwati ndangu imani ni ithaminio sana, na kuiwata naona itakuwa ni muhali. Siwati nimeradhiwa kufikwa na kila mawi, siwati ningaambiwa niaminio hayawi, siwati kisha nikawa kama nzi, hivyo siwi thama na kariri siwi, na Mungu nisaidia. Asante.